Jamani, habari zenu? Tuseme kwa standard procedure inabidi sana nijitambulishe. Naitwa Idris Sultan. Mimi ni vitu vingi. Mimi ni vitu vingi sana. Ni kila kitu kiraka wa kwenye masuala mazima ya tuseme production, content, filming, nini, nishafanya karibia vitu vyote hivyo. Kwa hata nikisema eti mimi ni actor, ni filmmaker, mtakuja kuniuliza maswali ya vile vingine ambavyo sijaapia mbele kama actor, nimeapia nyuma kama mtu mwingine. So mimi ni kiraka wa production tuseme. Leo nimewaalika na timu nzima ili kuweza kuwapa, hivi kuna siku watu wanaita press kwa ajili ya kuweza kuwapa watu habari mbaya. Hizo nao zipo. Kwa leo bahati mbaya ni habari nzuri. Au kwa bahati nzuri ni habari nzuri sana. Na hii imetokana na historia baadhi ya vitu ambavyo na team tumetengeneza tangu huko nyuma, tukianzia hata kwenye series na vitu kama hivyo. Na nakumbuka ilikuwa ni kama 2018 au 2019 tulitengeneza 19, yes. Tulitengeneza series, nakumbuka ilikuwa inaitwa Danga, na moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ilikuwa tunajaribu kuweza kuonyesha yale maisha ambayo watu wanaishi mji wote ambao tunaujua kama sisi. Ukishaingia mjini kweli unaujua mji, ukiangalia vitu unaviona vitu. Hivyo vitu vimeonekanaje? Nakumbuka kuwa kuna ka budget kamoja tukaongeza ka drone shots kuweza kuonyesha mji sehemu kadhaa na nini. Watu walikuwa wanaangalia series wanasema hawaamini hapa ni Dar ambako wanaishi wao. With that, yani inaonyesha tu kabisa ni kitu kamoja tu kalikuwa kanaweza kufanyika kuweza kuonyesha taswira nyingine tofauti kabisa, na kati watu wanapita kila siku nje, inaweza ikawa ni ile ile, wasiangalie kushoto au kulia, kila mmoja barabarani ana mambo mengi, lakini inapofika siku tunasema unaangalia mji wako unaweza ukauonaje. So katika kuyaona hayo, ikaja kutokea kwa bahati nyingine nzuri, nimeweza kuingia Korea. Tulipofika kule nakumbuka tumekutana na filmmakers tofauti, wana branding ya nchi yao katika hali tofauti, yani taswira yao wameweza kuicapture katika maneno yao wenyewe. Yani ukisikia sasa hivi watu wengi wanaweza wakasema tunawajua wa Korea, lakini kwa sababu wameangalia nini? Sio kwa sababu wamekutana nao wamefanya nini, wameangalia series zao, wameangalia kama ni documentary zao, wameangalia vitu vyao. Kwa wameweza kubrand na wameweza kutumia hiyo njia kuweza kuzionyesha nchi zao na kututamanisha sisi kuweza kupenda sehemu zao. Ingawaje sio sehemu pekee, labda hata ziko kule. Lakini sisi ikifikia katika hatua ya kusema tunaionyesha Tanzania, mwanangu, yani asiporuka mtu mtaro, kuna chupa ndani, kuna kuku amepita hapo, kuna mtu anauza miogo nje, unaona mbona kama hii sio, yani unaona tu hiyo ndio yenyewe yenyewe. Lakini kuna sehemu nyingi, vitu gani ambavyo tunavionyesha, tuna attract vipi watu kuweza kufika kwetu. Kwa nini nimesema Korea is for the fact ya kwamba pale nilifanya kwa mfano tukatengeneza a very short documentary, ilikuwa ni kama dakika 2 ile, ambayo ilikuwa ina brand Tanzania, lakini nilikuwa naongea kwa Kikorea, of course cha Google mwanangu, inaweza ikachukua muda mrefu sana vitu vingine kuweza kuongea lugha za watu kama zile. Kwa hiyo sasa ukiangalia tena hata nikisema naongea bado hata sifanani. Ingekuwa katika hali nyingine utafanania Kikorea lini? Kwa hiyo ilikuwa Google, lakini ile kitu ilichoenda kukifanya ni kwamba Wakorea wengi waliweza kuresonate na nchi yetu, waliweza kuiangalia katika taswira tofauti. Of course na kuongea katika lugha yao wameweza kuelewa zaidi. Culture yao pia ilikuwa ni kwamba wanapenda sana lugha yao. Kwa kuweza kuwafuata hawa watu na vitu kama hivyo, pia ilikuwa unatakiwa uangalie pia wao ni kina nani ili uweze kuwaambia kitu chako, sio tu utake kuwaambia cha kwako kwa kukitaka vile vile unavyotaka wewe. So hayo yote nawaambia ni kama the history ya jinsi gani njia tofauti ambazo zimepitia kuweza kubrand, kuweza kuionyesha nchi yetu katika hali ambayo watu wengine wakaipokea kwamba hivi ndio vitu tunavyoiona sisi Tanzania na sio mlivyokuwa mnadhani wewe. Watu wanaweza kawa mpaka sasa hivi hawaamini kuna magorofa hapa. Sikutanii. Unaweza kukutana tena na watu ambao wako properly exposed, wamekaa kwenye nchi ambazo ziko exposed, lakini wametuangalia saa ngapi? Wametuangalia kwenye nini? Umesha kukaa ukaangalia kitu gani ambacho kina brand hata mkoa wako, nchi yako, katika hali ya kusema hiki natamani kina fulani waweze kukiona. Hapana, inakuwaga ni kama by the way. Kwa hizo hazipo. Na wenzetu wanaweza kubrand nchi zao kuweza kuonyesha historia zao, wanaweza kuonyesha hali yao ya sasa hivi, wanaweza kuonyesha tamaduni zao, wanaweza kuonyesha lugha zao pia kuweza kuzikuza, hata kama tutakuja kupata content hizo zikatafsiriwa.
Lakini pia lugha yao iko pale kama original, na watu siku hizi wanaweza kuopt kabisa. Yani unaweza kaangalia kitu, unaona mtu anaongea tofauti kwenye Kiingereza, unasema mimi niweke ile ile original nitakomana subtitle. Unaweza una feed in. Unajua sasa hivi watu wanajua kusalimia katika lugha ambazo hata haziwahusu, hawajawahi hata kufika hizo sehemu. That is culture imeweza kusambazwa kwa kutumia a very small thing ambayo unaweza ukaona tu kama ni cinema, unaweza ukaona kama ni documentary, unaweza ukaona kama ni film, whatever it is, the format ambayo imekaa ndio tumeweza kuiconsume. Na ndio hii sekta yenu tuseme wana habari sasa, mnajua kabisa mmeangalia content za wenzenu wamezitengeneza. Sasa tunachowaletea na hiki kina mazuri makubwa sana, na kuna marekebisho kidogo ambayo imebidi yaweze kufanyika. Naomba niwaambie kwanza marekebisho alafu niwaambie ni kitu gani. Hichi kitu kikubwa kilikuwa kinatakiwa kiletwe tarehe 16 ambayo ilikuwa ni Ijumaa, lakini sasa hivi imebidi kiweze kugeuka kwenda tarehe 23 kwa sababu wakati tunaanza kukifanya tulijua ni kikubwa, lakini hatukujua kwamba possibly kinaweza kikawa ni kikubwa kiasi gani. Unajua kila mmoja amefikiria jambo lake kubwa, lakini unaweza ukafika sehemu ukaambiwa umewaza hicho ndo kikubwa, mbona kama ni kidogo sana, sisi tunafikiria hivi. Kwa hiyo jambo linakuwa zaidi ya pale ambapo ulikuwa umefikiria. Kwa tarehe 16 ndo ulikuwa ukubwa. Sasa kwa bahati nzuri umekuwa ukubwa zaidi, na hili ni hitaji pia la watu wengi sana zaidi kuweza kuiona hiyo kazi. At the same time pia na wale ambao pia tunaweza kuzungumza nchi pia nao ina viongozi wengi sana, pia nao wameweza kuomba kwamba wanahitaji kuweza kuwepo kuweza kuliona, kwa sababu ndio linamhusu kila mmoja, especially katika hizo sehemu zao ambazo zimeonekana. Sasa kwa nini sasa viongozi watataka kuja kuliona? Inabidi kuweza kusogeza na wananchi wote waweze kuiona kwa pamoja, kwa sababu imefikia katika ukubwa huo. Hiyo iko nje ya mikono yangu, lakini naweza nikawaambia nyinyi mkaweza kuiona mikono hiyo imekuwa katika mfumo upi. Kitu ambacho tumetengeneza ndo hii unaiona kwenye bana yetu hapa nyuma, ndio jina la project nzima, inaitwa Tanzania ya Samia. Lakini ndio hiyo Tanzania yetu. Kwa nini tumeita Tanzania ya Samia? Tumekaa katika awamu hii ya sasa hivi na vitu vingi sana ambavyo vimefanyika na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika kuweza sasa kuweza kuzionyesha hizo nuru za Tanzania, kuweza kuonyesha hivyo vitu vitamu vya Tanzania, hiyo Tanzania yetu ni ipi? Imebidi tuweze kuanza na episode ya kwanza. Tanzania ni kubwa sana, ina vitu vingi sana vya kuweza kuvionyesha. Ukivipackage kama kitu kimoja, kwa kweli. Kuna nchi moja nimetembelea juzi, sitaki kuitaja, lakini labda mnaweza mkaijua. Nimefika pale, vitu ambavyo wametoka pale wamenichukua, wameenda kunitembeza kwenye sehemu za vivutio vyao na nini. Mimi muda wote nimekaa kwenye ile gari, niko na watu wengine, kwa kuna actress mmoja mkubwa sana wa South Africa. Nikishasema hivyo sasa tayari nishasema nchi yenyewe. Sharibu mambo. Lakini hiyo nchi mimi wakati naangalia liwalo na liwe, yani mimi nilikuwa naona kamkoa ketu kamoja tu, yani kanamaliza hii jambo. Lakini watu wana attract watu wengi sana, wanafika kuja kwenye kale kamkoa ketu kamoja, wana enjoy. It's because wameweza kuibrand sehemu yao vizuri. Branding is very important. Sasa tunaanza na episode ya kwanza kwa sababu itakuwa ni kama kazi yenyewe, itakuwa ni a format ya documentary, lakini itakuwa ni series. Ni series ambazo zitakuwa zinakuwa launch, na itakuwa launch Mlimani City. Watu wengi sana watakuwa invited, of course, katika sehemu tofauti tofauti, wanahabari, wananchi, viongozi, wasanii, watu fanya biashara, watu wote, kwa sababu sio jambo la kulipia na ni kitu ambacho kitatengenezwa katika format nyingi nyingi, watu wengi sana waweze kukipata katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inaanza ya kwanza itakuwa ni Mlimani City ambayo itakuwa ni tarehe 23. Kuhusiana na swala la muda na kila kitu vitakuja kutolewa taarifa. Na nadhani mabango pia alikuwa ameshaanza kutembea, mtakuwa mmeshaanza kuyaona ya rangi hii hii ambayo atakuwa alikuwa na tarehe tofauti, lakini nadhani atakuwa ameshabadilika tarehe, nadhani kuanzia sasa hivi hapa wakati tunazungumza. So hicho kitu kinaenda kuanzia na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaanza na episode ya kwanza ya Dar es Salaam, kwa naamini Wazaramo ndio itakuwa siku ya shangwe sana kwao kuweza kuona jiji la Dar es Salaam limefanywaje, limefanya nini, kuna kitu gani ambacho kimefanyika. Tunaongelea numbers, tunaongea vitu vilivyojengwa, tunaongea vitu gani. Unawezaje ukatengeneza hivi vitu vyote vikaja kukaa katika package ambayo ukasema mwanangu aisee, kitu kweli imekaa exciting. Kwa sababu kama ni vitu juzi kwa kuna mtu anatania, nimefika sehemu nikawa naangalia gorofa nikalipishwa shilingi 40,000 kuliangalia tu. Sasa ujiuliza watu wa mikoani inabidi walipishwe mwanangu 40,000 kuja kuangalia gorofa hii. Mbona kama ni biashara kusimama mbele ya gorofa lolote unakaa unaingiza hela ya siku. Kwa sasa kuna hivi vitu ambavyo tunakuja kuvionyesha in terms ya kuweza kuonyesha Dar es Salaam ni aina gani. Ili ni jiji la aina gani. Tunaliangalia, kila mmoja anajua Dar es Salaam yake.
Unaweza kuwa unaijua ya Kijitonyama, huyu anaijua ya Mbezi, huyu anaijua ya Masaki, huyu anaijua ya Kijichi. Mnaijua Dar es Salaam yenyewe imekaa vipi, ni nini, ni kitu gani ambacho kinafanyika, inakuwaje hii ndio inakuja kukaa kama kuweza kuinadi na kuitangaza, na ni vitu gani ambavyo vimefanyika. Mahospitali yako mangapi yameweza kujengwa, yakoje, yana hali gani, how do they look, airport pamekaa vipi, vitu gani vimefanyika, mambo gani yanaendelea, shule nini, miradi ya barabara ziko ngapi, kilomita ngapi, vitu gani vinafanyika, maendeleo yaliyofanyika ni yapi, takwimu ambazo zimetumika, na sio kwamba hii documentary imetengenezwa tu tukaja tukasema tulipita hapa tukakuta hospitali. Hapana, the whole research ya documentation ambazo zimetembea ni zaidi ya peji 100 nakumbuka. Unasoma kichwa una stress, unasema niguse wapi hapa kwanza? Yaani kuna vitu vingi na najua nitakuja kugombana, tuna viongozi wengi sana, hujagusa ule mradi wangu pale, wewe hujauona, tunataka mimi nionekane sijafanya kitu. Yaani najua hizo zitatembea, lakini tumeweza kugusa sehemu nyingi sana ambazo we believe is key, na kuna nyingi ambazo tumeziacha samani za mwanzo, za baadaye tutakutana. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio tunakuja kuvionyesha tarehe 23, na hii imeanzia Dar es Salaam. Tutatoka hapo tutatembea Tanzania nzima, na natakiwa iweze kuonyeshwa katika taswira ambayo kiukweli sisi ndio muda wetu wa kuweza kusema tutawale ile nguvu ya image yetu sisi. Yaani tunatakiwa tuitawale kiukweli ukweli. Yaani sisi tukikaa tunasema mmeiona Tanzania, sisi wenyewe, sauti yetu wenyewe, sehemu yetu wenyewe, watu walioifanya kazi ni wao wenyewe na wanaonyesha nchi ya kwao wenyewe. Hiyo ndio ambayo inaenda kufanyika kwenye hii Tanzania Samia, na ndio ambayo nawakaribisha sana muweze